Mheshimiwa, hela ziko wapi?
Ndio. Hela.
Hela ziko wapi? Hela hamna. Hela hamna, unakaa biashara unasinzia. Unasinzia hivi, yani hela hamna, hela ziko wapi? Kwani mzunguko hamna? Kwani mzunguko wa hela?
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza biashara ya viatu.
Viatu. Ah, okay.
Na uwezo ukapendeza bila kuvaa viatu.
Mmejaribu kufanya biashara zingine?
Biashara
Maana nikimwangalia dada hapa, yeye anauza chakula, yeye mwenyewe kanona hapa, usi unamwona?
sawa. Na chakula mheshimiwa, mtu hawezi kulala njaa. Hata kama kukopa anapiga mzinga tu, lakini lazima atakula.
Kwa hiyo ukiona viatu pengine imekuwa ngumu kidogo, unajaribu na biashara nyingine.
Sasa unajua kwa mazoea, unaweza kusema nikiacha pale sehemu nyingine nitakufa kabisa.
Ukapotea kabisa. Fanya ka utafiti kidogo, alafu uone.
Lakini hapana mheshimiwa, mwaga hela.
Tumwage hela ziwepo mitaani.
Ake mwaga hela. Hela hamna, mwaga hela.
Asante, shika.
Soko limelemewa.
Jenge mengine.
Soko limelemewa. Yaani soko limelemewa. Yaani hapa sasa unavyoona ni vurugu mechi tu. Kila unakoangalia watu wamejaa hivi, lakini utakuta wamejaa tu wateja, wafanyabiashara, wateja hamna. Kwa sababu soko limekuwa hivi, limejaa watu. Na biashara hamna. Sasa hela sio ziko wapi? Nikuulize swali
Basi hilo tumelichukua, tunakwenda kujenga masoko mawili makubwa.
mheshimiwa.
Sisi pia wakati tunaliweka hili soko tukaweka mifumo mbalimbali. Humu mna kamera, humu mna maji, mna huduma za umeme na zingine, kuna ulinzi na vitu vingine vingi vinaendelea humu ndani. Hatukutegemea kwamba kungekuwa na watu wengi kwa kiasi hiki, kwa sababu wameongezeka. Sasa tunaongeza masoko mengine na changamoto zilizopo ndani ya soko tutazitatua moja baada ya jingine. Serikali ikishawekeza mabilioni mengi namna hii, matarajio ni kwamba tutaendelea kutumia hizi fursa. Najua mara ya kwanza niliwaambia mapato ya halmashauri ni shilingi trilioni 1.1. Mapato ya mwaka jana yaliongezeka zaidi. Huu mwaka tuliomaliza, mapato ya halmashauri yamefika shilingi trilioni 1.9. Trilioni 1 na bilioni 900. Manake asilimia 10 yake ni shilingi bilioni 19 ambazo zinakwenda kwa vijana. Sasa ukipiga asilimia 5 yake, manake ni nusu ya bilioni 19, karibu shilingi bilioni 8. Hizi zitakwenda kujenga miundombinu uwezeshi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo serikali inafanya haya yote kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana kufanya biashara, wapate kipato. Naomba kurudia, vijana, twendeni tukatumie fursa hizi tutengeneze pesa. Tumsikilize mtu anayekuelekeza kwenda kupata pesa, sio mtu anayekuelekeza kutumia pesa zako kumpatia yeye. Hiyo ndio tofauti. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga miundombinu kwa mabilioni mengi. Ni fedha nyingi. Wakati mwingine mkisikia mikopo inaongezeka ni kwa sababu serikali imejielekeza kuwawezesha wananchi kufanya shughuli zao wapate kipato. Mkipata kipato mtalipa kodi, mkilipa kodi tutalipa madeni. Ndivyo uchumi unavyokwenda. Kwa hiyo vijana, nendeni mkatumie fursa ili tuweze kutengeneza uchumi wetu. Asanteni sana.